Bila shaka huko vizuri kabisa, na sisi hapa tuko tayari kuweza kukaribisha katika Jamii Leo ya siku hii ya leo, tunapokuletea habari na hoja ambazo zimebamba na kupewa uzito katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, tayari kuanza na habari ya kwanza ambapo tunaambiwa Lowassa yeye amesema Rais Magufuli anafanya vizuri, ila mimi ningefanya vizuri zaidi kwa kuanza na maslahi ya walimu na sio madawati.
Naam, aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema, huyu ni Edward Lowassa, jana alihojiwa na kutoa maoni mbalimbali juu ya mwenendo wa serikali ya Rais Magufuli.
Tunaambiwa kuwa alitoa maoni mengi kwa utendaji wa serikali ya awamu ya 5, ambapo alisema kuwa kuhusu swala la kipaumbele cha madawati kwa kila shule, amesema kuwa hilo ni jambo dogo sana kufanywa na serikali kuu.
Hiyo ni kazi ya makatibu kata na watendaji wa serikali za mitaa, ndio alivyoendelea hivyo Edward Lowassa. Lakini anasema pia yeye angejikita kuboresha maslahi ya walimu na madarasa yawe ya kisasa zaidi. Lakini pia amesifu shule za kata alizoanzisha na zinatoa matunda mazuri.
Huyo ni Edward Ngoyai Lowassa, na tukiangalia takwimu zetu ambapo tumeweza kukusanya zaidi ya maoni 10,800, huku mtazamo wa jumla ukionyesha 70% ya wachangiaji wanakubaliana na hoja ya Edward Lowassa kuwa maslahi ya walimu ni muhimu kuliko kuboresha miundombinu katika elimu, na 30% ya wachangiaji wanapingana na kusema kuwa ni sawa kuanza na madawati ili wanafunzi wasome kwenye hali nzuri, huku swala la maslahi ya walimu likiendelea kushughulikiwa.
Naam, hiyo inatupeleka sasa katika kuangalia baadhi ya maoni, ambapo anayefungua leo katika maoni ni Lady AJ ambaye anasema ukweli ni kuwa shule si madawati wala madarasa, japo ni jambo muhimu pia, ila maslahi ya walimu kwanza ndio kitu cha msingi, maana hata uwe na majengo mazuri na madawati bila walimu kuangaliwa, bado kuwekeza kwenye elimu kwa njia ya majengo na madawati haitakuwa na maana yoyote ile. Mzee Lowassa yupo sawa kama una mtazamo wa mbali, mwalimu akiwa na hali nzuri ya kufundisha, hata madawati yasipokuwepo bado wanafunzi wataelewa na kuendelea kufanya vizuri. Ndivyo anavyomaliza mchango wake.
Naam, huyo ni Lady AJ. Tukimwangalia mdau wetu mwingine, huyu anaitwa Mpuni Levo. Yeye anasema sikubaliani na hoja hiyo, kwani mbali na madawati, waziri wa elimu ana kazi kubwa sana kwa sasa kurudisha quality ya elimu yetu, na ninaamini ni hayo ya masilahi na ya walimu yamezingatiwa. Kumbuka siku si nyingi zimepita, Rais Magufuli kateua mwenyekiti na katibu wa tume ya walimu wa taifa. Lengo ni kuangalia nini umuhimu na cha kwanza kwa walimu.
Naam, hayo yakiwa ni maoni ya baadhi ya wadau wetu ama wachangiaji wetu katika mada hiyo. Lakini wewe mtazamaji, una mchango gani kuhusu maoni ya Edward Lowassa? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la siasa.
Tuangalie habari ya pili ambapo ni kuhusiana na mkutano wa Rais Magufuli Kahama. James Lembeli aungana naye. Je, kurejea CCM?
Na mbunge wa zamani wa jimbo la Kahama James Lembeli alihamia Chadema, aliibuka jana katika mkutano wa Rais John Magufuli uliofanyika mjini Kahama.
Na tunaambiwa kuwa hivi karibuni akihutubia mkutano mkuu wa CCM, Rais Magufuli akizungumzia waliotoka kwenye chama na kurejea tena, alitoa mfano wa ng'ombe aliyekatwa mkia akisema huwezi kumzuia kurejea zizini, lakini wenzake wanamjua kuwa hana mkia. Akihutubia wananchi wa Kahama, Rais Magufuli alisema kuwa amemkaribisha Lembeli na kumtaka kurudi CCM, huku akisema kwa Tanzania anayoijua yeye hatakuwa amepoteza mkia, kwani huko aliko ndiko mafisadi wamekimbilia.
Naam, hiyo ikiwa ni habari inayohusiana na mkutano huo wa Rais Magufuli huko Kahama. Takwimu zetu zinasemaje? Maoni jumla zaidi ya 500 iliweza kukusanywa, huku mtazamo wa jumla ukionyesha kwamba mjadala umekuwa na mvutano mkubwa kati ya wapenzi wa vyama husika, ambapo 60% ya wachangiaji wamesema kitendo hicho ni usaliti kwa Chadema na kuwa mbunge huyo wa zamani yuko kimaslahi zaidi, lakini 40% wamesema alikuwa sahihi kwenda kwenye mkutano huo, kwani haukuwa mkutano wa chama bali wa kiserikali.
Hivyo ndio ambavyo tumeona katika takwimu zetu, lakini tuangalie maoni yako wewe mdau uliweza kutuandikia nini katika mitandao yetu. Tukianza na huyu Wycombe, yeye anasema siasa imekuwa ujasiriamali, faida na maslahi ndio kinachoangaliwa tu. Mtu akiwa CCM akiona Chadema kuna future anaenda Chadema. Vivyo hivyo mtu akiwa Chadema akiona CCM kuna future anatimkia huko haraka. Ni Watanzania wachache sana wanajiunga na hivi vyama kwa sababu za kiitikadi na na za kimaadili. Wengi wasakatonge tu. Viongozi wa vyama vya siasa walielewe hilo wanapopokea wanachama wapya.
Nimekumbuka mbali sana kusikia Wasakatonge. Babosa ni mtu wa pili kutoa maoni, anasema kwamba huyo amesharudi tayari. Unafikiri alifikaje kwenye ule mkutano? Ni kwamba alijipeleka tu. Alipigaje picha na rais wakiwa wameshikana mikono? Walinzi wa rais walimwamini vipi?
Anahoji maswali mengi sana, lakini wewe mtazamaji una maoni gani kuhusu kitendo cha Lembeli? Shiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la siasa.
Twende katika hoja ambapo siku hii ya leo tunaangalia hoja yake Dumkali, yeye ambaye ndo alitoa hoja hii akisema, nini lengo la usafi wa kila Jumamosi jijini Dar es Salaam? Tatizo ni usafi au muda wa kufungua?
Anauliza maswali yake hapo katika mtindo wake wa hoja, ambapo yeye anasema naomba kufahamu lengo la huu utaratibu wa usafi wa kila Jumamosi uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivi lengo ni usafi au ni muda wa kufungua ofisi? Maana nimefika sehemu na shida zangu za kiofisi, ila ofisi zote zimefungwa hadi saa 4 kutokana na agizo hilo. Anauliza sasa, ikiwa lengo ni kufanya usafi, kwa nini wanaojituma kufanya usafi mapema wasubiri hadi saa 4?
Naam. Anasema kwamba serikali inasisitiza hapa kazi tu, lakini kwa nini imefumbia macho kero hii? Jiulize, wauza chai na supu watauza muda gani?
Lakini pia anasema kama lengo ni motisha kwa wananchi, na shauri siku ya kuchelewa kufungua iwe mwisho wa mwezi, kwani wiki ni adhabu. Maana kama lengo ni usafi, ikumbukwe watu hufanya usafi kila siku.
Umekuwa ni utamaduni wa kufanya usafi. Twende katika takwimu, tuangalie takwimu zinaonesha nini. Maoni jumla ya 200 na zaidi yaliweza kukusanywa, huku mtazamo wa jumla ukionyesha wachangiaji wote wameonyeshwa kukerwa na agizo hilo la kutofungua ofisi na biashara hadi saa 4. Upande mwingine, 70% wameshauri usafi ufanyike mara moja tu kwa mwezi na 30% wameshauri watu waruhusiwe kufungua ofisi zao mara tu wamalizapo usafi.
Na basi tuangalie maoni ya wadau wetu, tukianza na mdau wetu huyu anaitwa Katavi. Yeye anasema yani huu utaratibu umekuwa ni kero. Mtu una shida zako, unafika mahali husika, unakuta hapajafunguliwa kisa siku ya usafi. Wakati huo wahusika wapo tu wamekaa, wanaogopa kufungua.
Hatari kweli. Tuje kwa mtu wa pili ni Lukindo, anasema hili ni moja ya mambo yanayoendelea kutudhalilisha Watanzania. Yaani unakuta wamiliki wa biashara wana wateja wao wamekaa nje ya maduka kuanzia saa 1 wakiangalia kwenye saa muda ufike wafungue. Sasa kweli hawa wanaohusika na huo usafi? Na je, hizo kodi za serikali inazozihitaji zinapatikana kwa kupoteza muda hivi?
Naam, wadau wetu wanahoji maswali mengi, lakini pia wewe unadhani agizo la kufunguliwa kwa biashara na ofisi muda wa saa 4 asubuhi kila Jumamosi ni kero? Weka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments.
Na hapo ndipo tunapoweka nukta ama kuhitimisha Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, kama ilivyoada na kusihi kuendelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya Facebook, Instagram, Twitter, kote kwa kuandika @JamiiForums. Mpaka wakati mwingine.